Ayuha nasu ibadallah, udugu huu wa kiimani una yake ambayo huyapembejea. Udugu huu nayo ambayo wameyataja ahlul ilm, awe kila muslim kwa ndugu yake muslim, ambapo atabainishiwa na ataelekeza kunako haki na usawa, arejee nyuma, arejee nyuma. Na hivi ndivyo walivyokuwa as-salafu salih. Na hili ni imarisho lahu udugu wa kiiman, kwamba ayuha almuslim, akikubainishia akhuka almuslim shay'an min az-zalal tafrahu bih wa tashkuruhu, ufurahie na umshukuru kwa kuwa amekuelekeza kunako ya sawa. Amesema al-Imam al-Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab bin Sulaiman At-Tamimi An-Najdi, Najd al-Hijaz, rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema wa ana ushhidu Allah wa malaikatahu wa ushhidukum ala dini Allah wa rasulihi anni muttabi'un li ahli al-ilm وما غاب عني من الحق وأخطأت فيه فبينوا لي، وأنا أشهد الله أني أقبل على الرأس والعين، والرجوع إلى الحق خير من التمادي في الباطل. Anasema mimi namshuhudisha Allah na malaika wake, na nakufanya nyinyi kuwa ni mashuhuda juu ya dini ya Allah na mtume wake, ya kwamba mimi nawafuata wanawazuoni, na pale mahala ambapo mimi nimepitwa na haki, sikuielewa, sikuifahamu, mahala ambapo nimekosea, bayinuli, nibainishieni mahala hapo, bayinuli. Wa ana ushidu Allah, na mimi namshuhudisha Allah ya kwamba nitakubali ala ras wal ain, na kurejea katika haki ni bora kuliko kuendelea katika batili. Yanamaanisha maneno haya ya huyu al-Imam al-Azim kwamba yoyote ambaye atakuwa ni arjahu aqlan wa aqwa fi ad-din wa a'zama ittihaman li nafsihi, yoyote yule ambaye atakuwa ana akili timamu na ana nguvu katika dini, wa a'la mansab, ana daraja na nafasi ya juu, naam, anakuwa a'zam ittihaman li nafsihi, anatakiwa awe na tabia ya kuituhumu nafsi yake kwamba huenda anakosea, huenda sikunadi saada katika suala hili, huenda kadha. Hawa ni maimam wanayasema haya, maimam wakubwa, na mkubwa wao ni Umar al-Faruq al-Akbar radiyallahu ta'ala anhu. Anasema rahimallahu mra'an ahda ilayya uyubi, Allah amrehemu yeyote ambaye ataniletea hadia ya aibu zangu na kasoro zangu. Anaituhumu nafsi yake Umar. Mwenye akili timamu hajiaminishi, la, anaituhumu nafsi kwamba huenda nimekosea kwenye hili, alafu anarejea katika haki. Hawa ni maimam. Abdul Ghani Al-Azdi Al-Misri, muhaddith ad-diyar al-Misriya, anasema kama alivyotaja al-Imam al-Baghdadi katika tarikh Baghdad, anasema lamma radattu ala Abi Abdillah al-Hakim al-awham allati fi al-madkhal ba'atha ilayya yashkuruni wa yad'u li fa'alimtu annahu rajulun 'aqilun. Anasema Abdul Ghani Al-Azdi rahimahullahu ta'ala, nilipo mjibu Imamu Abu Abdullah al-Hakim an-Naisaburi na kumkosoa juu ya makosa yake yaliyokuwepo kwenye kitabu Al-Madkhal ila Sahih, kumkosoa kwa kuandika kitabu cha bainisha makosa ya Abu Abdullah al-Hakim an-Naisaburi, anasema Abdul Ghani, Ba'atha ilayya yashkuruni, akanitumia barua akinishukuru, wayad'u li, na akiniombea dua, faalimtu annahu rajulun aqil, nikaelewa kwamba Abu Abdullah al-Hakim an-Naisaburi ni mtu mwenye akili timamu. Haya ni katika ambayo huchunga huu ndugu wetu, kwamba tunapoletewa kadhaya, tunapoambiwa jambo, tunaponasihiwa na mashekhe zetu wakadha wakadha, tunanasihika, tunarejea katika haki. Naam, na unamwombea dua aliyekubainishia. Naam,